Na kaka yetu pale alishauri ujenzi wa vituo vya mafuta uendane sambamba na ujenzi wa vituo vidogo vya gesi. Hilo lipo na tunapanga. Tulikuwa tuna maongezi na ndugu zetu wa Puma, wanataka kuja na mfumo wanaita vituo vidogo vya kujaza mafuta. Unaweza wewe hata ukishindwa kununua mtungi wa kilo 6, unaenda na mtungi wako unakujazia kilo 1 tu, unaondoka unakuja. Hii ni mifumo ambayo tunaendelea kuiboresha kila siku. Na nimesema tumeanza safari na kila tunavyozidi, swala la msingi kwanza ni kutengeneza soko. Haya mengine yote yatakuja, ubunifu utaongezeka tu. Kaka Richard akauliza mitungi 71,000 tutatumia utaratibu gani? Kuna utaratibu tunaotumia, lakini pia tutashirikiana na waheshimiwa wabunge kugawa mitungi kwenye maeneo ya vijijini. Na kama nilivyosema mwanzo, tumeanza na mradi wa mitungi 71, ni michache. Kwa Tanzania tuko karibu milioni 61. Mitungi 71 ni michache, lakini mitungi ambayo tunaanza mwaka wa kwanza, na kama nilivyosema mwanzo, hii ni mitungi ambayo zaidi inalenga kwenda kutoa elimu. Kwa hiyo tutaendelea kupanua hiyo idadi ya mitungi kwa kadri bajeti inavyokuja, na kama nilivyosema mwaka huu wa fedha tunaweza tukagawa mitungi zaidi ya 500,000. Sababu tuna bilioni 10 na tutatoa kwa njia ya ruzuku. Hii mitungi 71,000 serikali imeilipia yote, lakini hiyo itakayokuja tutatoa kwa ruzuku. Kweli sisi hatuwezi kupanga bei ya gesi iwe kiasi gani ya umeme, kuna taratibu za kufikia huko, lakini nina imani kubwa sana hata hapa tulipo sasa hivi kuna ruzuku bado inatolewa kwenye gesi na hata kwenye umeme. Ukweli ni kwamba gharama za umeme za sasa hivi japo zinakuwa juu ya uwezo wetu kulipia, lakini bado serikali kwa kiasi kikubwa sana kinachangia. Kwa wale wenzetu ambao mnabahatika kutembea tembea nje ya nchi kidogo, chungulieni na huko bei zao, mnaweza mkaona hata ya mafuta tu ni kubwa, lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba uwezo wetu sisi kununua hiyo nishati bado ni mdogo, lakini bado serikali inaendelea kufanyia kazi ili tuweze kumudu gharama za hiyo nishati. Na kama nilivyosema, kama hata bei ikibaki ile ile, kama mifumo ya uchomaji tutaibadilisha, basi automatic gharama itakuwa imepungua. Sasa mkakati amesema huu mfumo wa kupeleka nishati ya kupikia kwa kutumia gesi asilia ni Lindi, Pwani na Mtwara. Je, nchi nyingine kuna mkakati gani? Na ni swali la msingi nafikiri ameuliza, na ni kweli kwamba sasa hivi hatuwezi kwenda sehemu nyingine kwa sababu hakuna gesi. Kwa sababu hii ni gesi, ni mabomba, tunasambaza tu mabomba, unaitoa kwenye ile high pressure pipe, mnazishusha kwenye pressure ndogo mpaka inaingia kwenye nyumba ya mtu ambapo pressure inakuwa ndogo zaidi. Sasa huwezi kupeleka sehemu ambayo yale mapipe makubwa hayapo. Kwa hiyo mimi najua kuna mipango mingi kwanza hata ndani ya serikali yenyewe TPDC wanayo sasa, wanafikiria sasa kuanza kupeleka hizi gesi kwenye mikoa mingine. Kwa mfano nilishasikiaga kuna ile ya kupita Tanga ambayo inaenda mpaka Kenya, na kuna miradi kadhaa ambayo serikali inakuja. Kila TPDC watakavyopanua yale mabomba yao makubwa ya gesi, basi na sisi tutaweza kwenda kuwekeza. Japo ninajua kwa teknolojia, na ndio maana nikasema tunaanza safari leo, hatujaanza kufikiria vitu vya gharama kubwa, kati hata vile vya gharama ndogo hatujavimaliza, lakini kuna virtual pipe. Unaweza ukachukua mfumo tungi ukalijaza gesi kwa pressure kubwa ukaenda ukaweka Mwanza, alafu ikawa inasambaza. Lakini kama sasa hivi kuna fursa za vitu vya bei rahisi na hatujavimaliza, ngoja kwanza tuanze na hivyo. Na labda kuongezea tu pale, kwa sisi kama wakala nishati sasa hivi tunaandaa, tunamtafuta consultant kwa ajili ya kutengeneza national map ya nishati ya kupikia. Na hiyo maana yake nini? Itatuonesha kwenye kila eneo ni nishati gani sahihi kuanza kuingiza nguvu kuisambaza. Mfano kama hivyo nilivyosema, huwezi kufikiria sasa hivi kupeleka gesi asilia Shinyanga, kuipeleka pipe mpaka kule, wakati vijiji vya Lindi, Pwani na Mtwara havijapata. Kwa unaweza kujiona pengine Shinyanga wa solution yao aidha ni umeme au LPG au aina nyingine ya nishati au biogas. Kule wenzetu wanafuga sana. Naona maeneo kama ya Kilimanjaro ambao nchi ndogo especially kule mlimani, kule ukisema wapelekee nishati ya mkaa, majiko banifu ya mkaa unaweza ukosa kwa sababu hakuna msitu kule wa kuvuna. Kwa hiyo unaweza kuona pengine kule wenzetu ni umeme au LPG.
Kwa hiyo hakuna nishati moja ambayo inaweza ikatoa solution kwa nchi nzima kwenye kupikia. Kila eneo kuna nishati yake sahihi. Maeneo ambayo umezungukwa na misitu mikubwa, ambao ukiamka tunaona mtu umeanguka chini, pengine ni vizuri kuanza kuwafikiria kuwapelekea majiko banifu. Kwa sababu inawezekana hata ukimpelekea jiko la umeme bado akashawishika tu kurudi kwenye kuni. Kwa hiyo nataka kuni kimshawishi kurudi, basi arudi kwenye mifumo ya uchomaji ambayo ni salama, lakini pia inapunguza hiyo idadi ya kuni ambayo ataivuna. Na taratibu, nina imani itafika mahala hii nishati safi ya kupikia itatumika karibu kwenye nchi nzima.